92 akarudi 60, 56 akarudi 56, akaja kurudi mwaka 60, 61 ndo akaondoka na kuja kurudi baadaye. Kwa haya madarasa haya tangu shule inajengwa yalikuwepo. Haya yale yaliongezwa mwaka 93, yale tu mawili, ila haya yalikuwa yamenyoka. Darasa la sita lilikuwa ni hilo, la saba ni hili LOI.
Tofali za kuchoma za Mbeya kiboko.
Ofisi ya walimu ilikuwa ni hii. Hivi ndio ipo kitambo. Ipo kitambo. Kwa hiyo ni shule na hiyo ni ofisi ya walimu vile vile nadhani. Ni ofisi ya walimu si ndio?
Ofisi ya walimu wote.
Kwa hiyo lile ilikuwa la sita, hili ilikuwa la saba, hili ilikuwa la nne, kule mwishoni ilikuwa la pili na la kwanza. Baada ya hapo wakaja kuongeza lile likawa la tano la block, lile likawa darasa la tano. Kwa hiyo Majombo Primary School, haya mengine walikuja kuongezea kwenye mstari ambapo tulikuwa tunasimama ni hapa. Hapa alikuwa pamezungukwa na miti, miti mingine imenyoka upande huu na upande huu mpaka pale barabarani, uwanja pale mbele. Kwa hapo ulikuwa ni parade, mahali pa mstari ambapo kama wanatangaza matokeo tunasimama hapa. Wanakutaja juu na kuja mbele hapa, unaingia darasa la tano pale. Jina halijatoka, unarudi la nne. Hii ndio Majombo Primary School. Kwa hiyo
Ndio la kwanza unapoandikia chini.
nyuma hapo walipojenga hiyo nyumba
Hiyo jiko lenye rangi.
ilikuwa ndo, kwa sababu darasa la pili na la kwanza lilikuwa huko. Kwa hiyo mwisho kabisa nyuma kule ndio kulikuwa na udongo, unaandika chini A. Ukifanikiwa kubinua mkia vizuri na kuwa umefanikiwa. Kwa hiyo hii shule ipo hivyo, ndio shule ambayo tumeisoma. Nadhani story kimsingi imekuwa hivi. Imekuwa hivi.
Dakika 40, lakini tunaona ni karibu hapa.
Si unapaona nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwenda la sita naingilia tu hapa. Shule ya mwalimu, ofisi ya walimu, mimi hapa nilikuwa naingia hapa.
Mm.
Nikiwa la sita pale nilikuwa naingia. Nikiwa la nne kule nilikuwa nazunguka nyuma naenda kuingilia pale.
Mm.
Nikiwa la tano nazunguka huko nyuma kulikuwa na michai.
Mm.
Unapita kwenye michai, unakuja unachungulia dirishani pale. Unaona huku kuna tisha, unapitia dirishani pale unaingia, unatulia.
Dirisha ilikuwa wazi.
Madirisha ilikuwa wazi hivyo hivyo baba. Hiyo
Mwaka gani mpaka leo?
98 ndio nimemaliza, 92 ndio tumeanza. Kwa hiyo ndio maisha ya kijijini kwetu. Nasikitika tu jambo moja kwamba ni mji ambao una maendeleo ya kila namna. Yaani una hii migomba inawalipa sana.
Mm.
Kahawa wakati fulani ikiwa inawalipa sana. Lakini ni watu ambao uthubutu wa kufanya jambo, kunakuwa na maneno ya kukuvunja moyo.
Mm.
Kunakuwa na maneno ya, yani maneno ambayo kwa sehemu kubwa pengine ndio maana unakuta wako hivi.
Mm.
Lakini ni aina ya maisha ambayo wakati mwingine kwa tafsiri nyingine unaona ni laana.
Kwa kweli.
Ni kama tu ni mahali ambapo alikuwa na laana. Kwa hiyo sasa hii eneo Majombo pengine kwa haifawishi kwa sababu walinyang'anya shamba la baba yangu.
Mm.
Alafu hawajanipa chochote.
Hawathamini mchango wake.
Lakini yote katika yote tunaombea heri, tunaombea neema.
Mm.
Mungu awe pamoja nao. Basi watu wa Mungu, huu ni kama ni mwisho wa mzunguko. Zaidi tu ni uwanja tukacheza mpira, tufanye ibada kidogo. Basi kama una swali la kabla pale, najua wengi wamechoka mpaka hata maswali yamekoma. Nadhani yameeleweka, si ndio?
Amina, amina, amina.
Family.
Unashuti kipindi au turejele nani TikTok hiyo? Nataka niangalie tofali zetu na za mzungu.
Ah.
Tofali za mzungu zinaharibika haraka kuliko za kwetu.